Back again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller. I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, go and subscribe now, lakini pembeni hapo kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Bana, nilikusogezea story hapa kuhusiana na Esma Platnumz kuumwa, lakini pia comment ya mzazi mwenzake Petit Mani wa Kuache ambaye wafunga ndoa mara ya kwanza, lakini baadaye ndoa ikaja ikavunjika, penzi lao likaja likarudi, lakini likavunjika tena. Lakini pia walibahatika kupata mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Taraj wa Kuache, ushansoma. Lakini baada ya hapo kila mmoja akachukua 50 zake baada ya jini mkatakamba kuingia, na baadaye Esma akaangukia mikononi mwa Msizwa na penzi likanoga likataradad na mpaka kufikia hatua ya kuingia kwenye ndoa. So far harakati za ndoa zikafanyika na ndoa ilifana kweli kweli. Ilifanyika katika viwanja vya golf vya Lugalo pale. Actually ilikuwa pambe sana kama unavyojua tena. Familia ya Diamond Platnumz ni familia kidogo yenye uwezo mkubwa sana kwa sasa hivi. So lilipokuja swala la ndoa, hakika ilifana haswa na zawadi zilikuwa za kutosha. Waliweza kutunzwa vitu mbalimbali ikiwemo nyumba Mama Dangote alitoa, ikiwemo viwanja na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo walitunzwa siku ya harusi. Sasa story iliyopo sasa hivi ni kwamba ndoa hiyo ya Esma Platnumz pamoja na Msizwa imevunjika na kila mmoja sasa hivi amechukua 50 zake, na kubwa zaidi ni kwamba hata zile zawadi ambazo walikuwa wamezawadiwa, yani kwa maana ya Esma Platnumz pamoja na mume wake Msizwa, zimeanza kurudishwa, yani ameanza kupokonywa Msizwa na kurudishwa, ikiwemo nyumba ambayo ilikuwa wamepewa kwenye ndoa yao. Nafikiri unakumbuka jinsi ambavyo zawadi zilitoka. Kama ulipitwa na hiyo kitu, chukua time yako kuenjoy kwa kutazama hapa, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MIC, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.
Hapo tena niume na wala sikutegemea, niume asiwangu na wala sikutegemea, unisamehe asiwangu nafasi kurudia hiyo ni asubiri tatulia tena niume asiwangu iwapo nimekukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea, niume asiwangu iwapo nimekukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Simba
Ala, jamani, zawadi yetu ndio hii. Naona Msizwa akaja mwenyewe. Zawadi gani? Soma mwenyewe, shika maiki.
Ya, kichwa cha habari kinasema Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni uthibitisho mkataba wa mauziano wa shamba, kiwanja pamoja na nyumba.
Soma vizuri kama tujasikia. Rudia tena.
Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, uthibitisho wa mkataba wa mauziano wa shamba, kiwanja, nyumba.
Pigeni picha. Sogea kwa hivi. Udhibitisho kabisa kwamba umekabidhiwa hiyo. Piga picha hiyo, watu picha tafadhali. Piga picha hiyo.
Hayo maumbile yako yananipendeza, milele milele. Asu, hebu nipe pendo lako nilidhibiti nionalo hadi milele. Asu, hayo maumbile yako yananipendeza, nionalo hadi milele. Asu, hebu nipe pendo lako nilidhibiti nionalo hadi kiama. Aha, nihurumie Yesu wangu, iwapo nimekukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Nihurumie Yesu wangu, iwapo nimekukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea.
Tutarudi tena. Asante sana. Nikukaribishe na kaka, karibu tafadhali. Baada hapo nikaribishe wote tuje pamoja. Karibu sana DJ Chichi. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Twende, twende. Twende, twende. Huo moshi hawautaki sasa hivi.
Jamani, jamani. Unajua hapa katika mama yangu na kwa alichokifanya sasa sijui hata nitafanya kitu gani wallahi. Pengine labda watu wangeendelea endelea, Bobo na kusubiri nimejipanga. Kwa hiyo mimi naomba kwanza sitangulie, kwanza nimwangalie Bobo anafanya kitu gani kwanza. Nikimtanguliza sasa hivi hapa hata nikandamiza juu nitashinda kugeuka. Ngoja afike mimi nifanye basi. Na begi ndio nimekuja nayo. Wewe usote utaanza. Afu tuacha sasa kisa. Okay, sasa. Okay. Tuko vizuri na Bwana Bobo labda nikwambie leo niko na currency zote. Niko na pound, niko na dollar, niko na shillings, niko na real, niko na pesa za Kihindi. Hizi kwa sababu tu ya kutunza tunza hapa kufurahi ile kwenye kibegi. Lakini kwa sababu jambo ni la msingi na mamangu hapa ametoka kukabidhi hati kama alivyosema shemeji yangu hapa, shamba, kiwanja, nyumba, kwa hii tuiweke, hii tutafanya hapo, hii tutafanya hapo. Lakini kwa ile tukio kubwa lile lilofanya mama katika kumuunga mkono mama yangu, basi mimi nitagharimu furniture zote za mule ndani. Na kama pia itawapendeza, kama mkiona kuna gari mnayotaka kwa natembelea pia nitafanya. Habiba. Kwa Habiba. Alafu nimalize. Bado. Lakini hivyo kwenye kusapoti tu ile ya mama. Kwenye kusapoti ya mama. Lakini hapa hatuwezi kuondoka hivi hivi. Hawajatuzoea hivyo. Si ndio? Sio tusubiri muda mwafaka tuanze balaa.